Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mnasema asante kwenu nyote ambao munaendelea kutazama na kusikiliza matokeo yetu kupitia TV yako online Njochi TV ambayo inakutolea matangazo katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukaribisha kuandamana nasi ili kuweza kupokea yale yaliyoweza kujiri katika eneo hili ambako matokeo yetu yataendelea na kuwajia kutoka huko maeneo ya Minembwe kwenye milima mirefu ya tarafa hili la Fizi, ambako vitendo vya mauaji na vile vya kuvizia dhidi ya wafanyakazi wa mashirika mbalimbali za eneo hilo vinaendelea kushamiri, ambako kitendo cha hivi karibuni ni kile cha mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Minembwe Bwana Rishard Salangwa ambaye ameponea chupuchupu baada ya watu wenye kumiliki silaha wanaozaniwa kuwa Gumino kuingia ndani mwake na kumsaka, ambapo huyu alikuwa hayupo, na hivyo imepelekea hofu mkubwa kwa eneo hilo, ikuu ikitajwa kuwa watu wanaomiliki silaha wanakuwa wanaendelea kuwawinda watu wao na haijulikani ni kwa sababu gani. Habari hizi za kuwindwa kwake mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Minembwe zimeweza kukamilishwa kwenye Ngiochi TV, naye Bwana Gadi Mukiza akiwa burgomestre aliyekataliwa wa eneo la komini ya Minembwe ambaye tumezungumza naye na ametuonesha yafuatayo.
Okay, ni shida ambayo imejitokeza jana usiku. Yeye hakukuwa kwa chumba chake, alikuwa kuwa fasi nyingine. Watu wakapiga na nyumba mlikuwa watu wengine wa medecin. Sasa enquête ziko ndani, watu iko wanafanya enquête MONUSCO, FARDC kujua ni kitu gani, kwa sababu ni muko sawa kitu ya sabotage, donc ni virefu sana, mtajua baadaye.
Puchi ilikuwa inaandaliwa na Ngumino na Twirwaneho ili kumuua huyo kwa sababu ni wa asili ya Kifulero. Hizo taarifa unaweza kutuambia nini, kiongozi?
Hiyo ni uongo, ni uongo kwa sababu wale wa medecin wengine wenyewe walikuwa mwa ile ile nyumba, muko Wafulero, bongo kabisa, na enquête haiyakuwa hiyo, ni bongo. Naweza kuambia mara ya kwanza kwamba ni bongo. Dirisha zenyewe zinafuatana, mchambre ya MCZ hakukuwa mtu, chambre ingine ya kufuata mlikuwa mwingine medecin pia Mfulero. Unaona, ça ne tient pas debout. Ingekuwa kama ni kuua tu Mfulero, bangepiga ule medecin mwingine naye Mfulero, na mwingine kulikuwa Wafulero watatu na makabila zingine. Donc hiyo ni bongo. Oh, hii ni unaona eneo wakati kuna kuwa vurugu, si rahisi kujua nani amefanya hiki. Pia huku kwetu kusema kwamba kama mtu wa kabila fulani anapata shida, maana yake kuwazia kama ni kabila ingine huku ça ne tient pas debout. Mnyamulenge anaweza kuwa inquiété na Mnyamulenge mwenzake, Mfulero huku anakuwaga inquiété na Mfulero mwenzake, donc kwa ile donc tunaomba tu serikali, viongozi wakuu wa serikali watusaidie kurejesha usalama. Lakini tumefanya mkutano mzuri pamoja na FARDC, polisi na MONUSCO kuangalia namna ya kusécuriser wale wa medecin na kuendelesha na maenquête.
Mnafikiria atarudia hivyo baada ya kuwa ratio assassina, kiongozi?
Na yeye anajua mingi zaidi, anajua ni mwanaume basi, anajua vya ndani, anajua vya ndani, atarudia, ataendelea kutumika.
Aliyesikika kwenye Ngyochi TV ni Burgomestre Gadi Mukiza ambaye amekataliwa eneo la Minembwe. Wacha tuwajulishe watazamaji wetu kwamba si mara ya kwanza. Katika mwaka uliopitwa pa Minembwe pia mkuu kiongozi wa kampuni ya mawasiliano Vodacom, Ingénieur Venas ameweza pia kuponea chupuchupu. Licha hayo, ameweza pia kufariki mkuu kiongozi mmoja wa idara ya serikali katika eneo hilo ambaye amepigwa risasi na kufariki. Hali hiyo inaleta hofu mkubwa. Tunasema asante kwenu nyote ambayo mnaendelea kutazama na kufuatilia kwa karibu channel yetu, tukikualika kuweza kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, ukialika watu wengine waweze kujiunga pamoja nasi ili uweze kupokea yale yanayojiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kokote kule kupitia TV yako online, Ngyochi TV. Nasema asante.
Unaangalia Ngyochi TV Online Radio. Online Radio.